Kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Na tuanze na huko Nyeri. Wingu la simanzi limetanda katika kaunti ya Nyeri huku mtu mmoja zaidi akiaga dunia alipokuwa akiuguza majeraha kufuatia ajali ya barabarani na kufikisha idadi ya vifo sasa kufikia watu 16. Ajali hiyo iliyofanyika Jumamosi jioni ilihusisha gari la abiria aina ya matatu na lori lilokuwa likisafirisha kuni. Mwanahabari wetu Clement Masombo anaeleza zaidi kuhusu hali ilivyokuwa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Nyeri.
Huzuni ulitanda katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nyeri, familia na marafiki walipofika kutambua miili ya wapendwa waliofariki kwenye ajali ya barabarani baada ya matatu waliokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na lori kwenye barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nyahururu. Safari ya abiria 14 waliokuwa wameabiri matatu hiyo iligeuka na kuwa mauti baada ya ajali hiyo iliyotokea karibu na chuo kikuu cha Dedan Kimathi.
Katika ile ajali tulikuwa na wanafamilia wawili wasichana. Tumempoteza mmoja, lakini mwingine yuko hai, yuko katika wadi nambari 9 katika hospitali kuu ya Nyeri. Tumeweza kugundua mwili wa mmoja wao ambaye tulimpoteza.
Uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba dereva wa lori alipoteza mwelekeo baada ya kujaribu kukwepa kugonga waendesha baiskeli wawili waliokuwa upande wake wa barabara.
We are doing everything possible to see to it that anybody that was found culpable of the accident is taken to account and is answerable to this heinous act.
Kufikia sasa shughuli ya kutambua miili inaendelea, miili 12 ikitambuliwa huku 6 ikisalia.
So far, 10 bodies have been positively identified by the families and 6 remain unidentified. We are therefore urging people that have lost their relatives, their kins, to come forward at the Nyeri Provincial General Hospital to see to it that we have identified fully the 6 bodies that are still lying at the facility.
Kufuatia ajali hiyo, mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA imetoa taarifa ikiahidi kushirikiana na idara mbalimbali za serikali kubaini chanzo cha ajali hiyo. Mamlaka hiyo pia imeahidi kuimarisha utendakazi wake na kuhakikisha usalama wa Wakenya barabarani. Clement Masombo, KTN.
Kwingineko.